Mkasa wa mauaji ya chumba namba 1046, kivuli cha Don na jasho la wapelelezi. Katika jiji la Kansas, Missouri nchini Marekani, mchana wa mwezi wa tarehe 2 mwaka wa 1935, mwanaume mmoja aliingia ndani ya hoteli ya President akihitaji chumba kwenye ghorofa kadhaa za juu. Hakuwa amebeba mizigo. Alijisajili kwa jina la Roland T. Owen kutokea Los Angeles na akalipia makazi ya siku moja. Mwanaume huyu alielezewa kuwa ni kijana mrefu mwenye sauti ndogo ya kukwaruza, nywele nyeusi na kovu kubwa upande wa kushoto wa kichwa. Alipewa chumba namba 1046. Akiwa anaelekea kwenye chumba alichopewa, Owen akamwambia mhudumu kwamba mwanzoni alikuwa anafikiria kuchukua chumba kwenye hoteli nyingine, lakini akashindwa kwa sababu ya ughali wa chumba ndani ya hoteli hiyo inayojulikana kama Muehlebach, ambao ni $5 kwa usiku mmoja tu. Walipofika chumba namba 1046, Owen akachukua kitana, mswaki na dawa ya meno kutoka kwenye koti lake na kuviweka bafuni. Halafu Owen pamoja na mhudumu Landlof wakaongozana mpaka ukumbi wa mapokezi baada ya mhudumu kufungua chumba hicho. Mhudumu alimkabidhi Owen funguo. Owen akaondoka, mhudumu akiendelea na kazi zake za kawaida. Baadaye ndani ya siku hiyo hiyo, mhudumu mwanamke aliyevalia nadhifu kabisa alienda kutimiza majukumu yake ya kusafisha chumba namba 1046. Owen alikuwa ndani ya chumba. Alimruhusu mhudumu aingie ndani akimwambia aache mlango pasipo kuufunga kwa komeo, kwa sababu alikuwa anategemea ujio wa rafiki yake muda si mrefu. Ndani ya chumba hicho pazia za madirisha zilikuwa zimeshushwa na kufungwa vyema. Kulikuwa na taa ndogo tu ikiwaka kujitahidi kung'arisha chumba hicho japo kwa udhaifu. Kiufupi, mwanga haukuwa wa kutosha. Mhudumu huyo baadaye alikuja kuambia polisi kuwa Owen alionekana ni mtu mwenye hofu na asiye na amani. Macho yake hayakuwa ya furaha na uso wake ulikuwa umezubazwa kwa woga. Wakati mhudumu akisafisha chumba, Owen akavaa koti lake na kuondoka, akimsisitiza mhudumu kutofunga mlango. Kwenye majira ya saa 8 usiku, mhudumu huyo akarudi kwenye chumba hicho akiwa amebeba mataulo masafi. Mlango ulikuwa bado haujafungwa na chumba bado kikiwa gizani. Owen alikuwa amejilaza kitandani akiwa amevalia kamili. Mhudumu aliona kikaratasi kidogo juu ya meza kikiwa kimeandikwa na kusomeka hivi: Doni, nitarejea baada ya dakika 15, ngoja. Nini maana ujumbe huo? Huu ujumbe si tu kwamba ulionyesha Owen alikuwa anatarajia ugeni, lakini pia ugeni wa aina gani? Jina la Don ambalo ndio ujumbe umelengwa ni jina ambalo linatumika sana Hispania, Ureno, Italia na mpaka huko Ufilipino kama kianzio cha jina la mtu mwenye mamlaka na cheo. Huko Amerika ya Kaskazini, jina la Don lilifanywa maarufu sana kwa njia ya filamu za kimafia kama vile The Godfather, ambamo ndani yake kiongozi wa uhalifu hudai ishara za heshima ambazo kiuhalisia zilikuwa zinatolewa kwa viongozi wa hadhi huko Italia. Hivyo Owen alikuwa anamngojea Don, ujio mkubwa kabisa huku kwake. Don hakutani na kijakazi wake kwa jambo dogo, bali nyeti na muhimu. Huwa hawana masihara kazini, hawaperembi na hawana muda wa kupoteza. Si bure Owen alikuwa na hofia, hakuwa na furaha wala amani, kwani alishindwa kukimbia kuokoa nafsi yake. Si rahisi kama unavyowaza wewe. Bila shaka rejelea za Don kama vile wakina Richard the Iceman, akina Giovanni the Pig, akina Brusca, akina Roy DeMeo na akina Joseph the Animal, akina Bulboza zinaweza zikakuonyesha hawa wanyama ni watu wa aina gani unapokatiza kwenye mstari wao mwekundu. Turudi chumbani. Baada ya hapo, Owen alikuja kuonekana asubuhi ya kesho yake saa 4:30 mhudumu alipokuja kusafisha chumba chake. Alifungua mlango kwa kutumia pasiki, kitu mhudumu anachoweza kufanya kama tu mlango ukiwa umelokiwa kwa ndani. Alipoingia akashangaa kumkuta Owen ameketi kimya kwenye kiti akitazama giza. Hakuonekana kama mtu anayejali. Hali hii ya tahamaki ilivunjwa na mlio wa simu ya Owen. Mwanaume huyo akapokea na baada ya muda akasema, "Hapana Doni, sihitaji kula, sina njaa, nimepata tu kifungua kinywa." Kisha akakata simu. Kwa sababu fulani ambazo hazifahamiki, akaanza kumpeleleza mhudumu kuhusu ile hoteli na majukumu yake ndani ya hoteli. Akarudia tena malalamiko yake juu ya ughali wa hoteli ya Muehlebach uliomfanya achane nayo na kuja hapo President Hotel. Mhudumu alipomaliza kufanya usafi, akachukua mataulo yaliyotumika, akaondoka pasipo mashaka akiwa na furaha Kwa kumwacha mgeni huyo wa ajabu. Mkasa chumba cha kwanza. Mkasa chumbani waanza kujitengeneza. Mchana wa siku hiyo, kwa mara nyingine mhudumu akaenda tena kwenye chumba cha Owen na mataulo masafi. Nje ya mlango akasikia wanaume wawili wanaongea kwa ndani. Alibisha hodi akajitambulisha pamoja pia na dhamira yake, ila sauti nzito ngeni kamjibu hawahitaji mataulo yoyote. Akapandisha mabega na kuondoka zake. Ina maana huyu alikuwa ni Don, mgeni ambaye Owen alikuwa anamngojea. Yote alikuwa ni maswali. Mhudumu alijiuliza kuhusu sauti hiyo aliyoisikia ya nani, ili asijisumbue akapuuzia na kuendelea na mambo yale ambayo yanamhusu yeye. Miriri ya mikasa hotelini, chumba namba 1048. Ilipotimia baadaye ndani ya siku hiyo, kuna mteja mwingine alikuja ndani ya hoteli ya President akihitaji chumba kwa ajili ya mapumziko. Alikuwa ni mwanamke akisajiliwa kwa jina la Jean Owen. Hana mahusiano yoyote na Owen wa chumba namba 1046. Akapewa chumba nambari 1048 karibu kabisa na kile chumba cha Roland T. Owen 1046. Mwanamke huyu hakupata usiku wa amani kabisa. Alisumbuliwa pasipo kikomo na sauti ya juu kama vile mwanaume na mwanamke wakizozana vikali. Baadaye akasikia sauti ya mtu akiwa kama anahaha kutafuta hewa, ili hali akizani pengine itakuwa ni hali ya kukoroma. Alijiuliza kama ana haja ya kutoa taarifa, ila akaamua kupuuza. Kapo ya ajabu hotelini. Chazi Blocha, mwendesha lifti ya hoteli, pia naye aligundua jambo halipo sawa usiku huo. Kulikuwa kuna mambo ambayo alizani ni tafrija makelele ndani ya chumba nambari 1055. Muda fulani baada ya usiku wa manane, alimpeleka mteja fulani mwanamke kwenye sakafu ya 10 ya hoteli. Mwanamke huyu alikuwa anaulizia chumba nambari 1026. Blocha aliwahi kumwona mwanamke huyu maeneo ya hoteli mara kadhaa akiwa na wanaume kadhaa kwenda kwenye vyumba kadhaa. Baada ya dakika chache alipewa taarifa ya kurejea sakafu ya 10. Mwanamke huyo alikuwa ameguswa, maana mwanaume aliyekuwa miadi naye hakuonekana. Blocha hakuwa na cha kumsaidia, hivyo akajishukia zake chini. Lakini nusu saa mbele mwanamke huyo akamuita tena Blocha amshushe chini kwenye korido kubwa ya kuchagulia vyumba. Punde mwanamke huyo akarudi kwenye lifti akiwa ameongozana na mwanaume. Blocha akawapeleka kwenye sakafu ya 9. Kwenye majira ya saa 10 usiku mwanamke huyo akaondoka akifuatiwa na mwanaume nyuma. Hii kapo haikuwahi kuja kutambulika na haikudhibitika kama ilihusika kwa namna moja ama yoyote ile na kina Owen na chumba nambari 1046, ila mazingira yao kwa namna moja ama nyingine yalitengeneza haja ya kutiliwa shaka. Hawakuwa kupuuzwa kwenye upelelezi. Kisa cha mfanyakazi wa jiji. Ndani ya usiku huo huo, tukirudi nyuma kwenye majira ya saa 5 usiku, mfanyakazi wa jiji aitwaye Robert Lane alikuwa anaendesha kuelekea katikati ya jiji alipomwona mwanaume mmoja akiwa anakimbia. Alikuwa amevalia nguo ya ndani tu. Alistaajabu kuona hilo jambo kwenye majira ya baridi. Mwanaume huyo alisimamisha gari la Robert na kumwomba mpeleke mahali anapoweza kupata taksi. Robert akakubali kumsaidia. Alikuja kugundua mtu huyo alikuwa na jeraha kubwa mkononi. "Unaonekana umetoka kwenye magumu," Robert alimuuliza mtu huyo. Mtu huyo akatikisa kichwa na kisha akaunguruma, "Nitamuua yule kesho." Walifika mahala panapopatikana taksi. Yule mtu akashuka akachukua taksi na kutokomea. Robert hakujua kama atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye jambo kubwa na la kutisha kama hili. Sasa tukirudi kule chumbani kumhusu Owen, kinoti cha Don't Disturb mlangoni. Kwenye mishale ya saa 1 asubuhi, yani kesho yake, baada ya mhudumu kuambiwa mataulo hayahitajiki, mfanyakazi wa hoteli anayehusika na mambo ya mawasiliano ya simu aligundua simu ndani ya chumba namba 1046 ilikuwa ipo hewani, yani ilitumika halafu ikaachwa pasipo kukobekwa kwenye kitako chake. Baada ya masaa 3 kupita bila simu kukobekwa kwenye kitako, akamtuma mhudumu Landlof Prospi kwenda kumwambia yeyote aliyeko chumbani akate simu. Mhudumu akakuta mlango umefungwa na mlangoni kukiwa na noti inasema don't disturb imepachikwa. Akagonga mlango akasikia sauti na mruhusu aingie ndani, ila alipofungua mlango bado ulikuwa umefungwa. Akagonga tena, mara hii akasikia sauti kimwagiza taa ziwashwe. Baada ya kugonga masaa kadhaa pasipo matumaini, akaamua kufoka.
Weka simu kwenye kitako chake na kisha akaondoka akitikisa kichwa chake. Lisali 1.5 baadaye, mhudumu wa simu akagundua bado simu haijakobekwa kitakoni. Basi akamtuma mhudumu mwingine anayefahamika kama Harold Piki kwenda kuhusika na tatizo hilo. Harold akakuta mlango bado umefungwa na una kinoti kile kile cha Don't Disturb. Basi akatumia pasiki kufungulia mlango. Ndani ya kiza aliweza kugundua kwamba Owen alikuwa amelala juu ya kitanda akiwa uchi. Simu ilikuwa mbali na kikobeko chake, akainyanyua na kuirudisha. Kama vile Landlof, Harold akazani Owen alikuwa amelewa chakari. Akaondoka pasipo kutazama hali yake kwa ukaribu zaidi. Mchezo ukaendelea. Muda mfupi mbeleni, kwenye majira saa 5 asubuhi, mhudumu wa simu wa hoteli akagundua simu ndani ya chumba namba 1046 ilikuwa nje ya kikobeko chake kwa mara nyingine. Akamtuma tena Landlof aende akamalize tatizo hilo. Landlof akakuta kinoti cha Don't Disturb mlangoni, akabisha hodi pasipo majibu, akatumia pasiki kuzama ndani. Mhudumu huyu akagundua jambo kubwa lililomshangaza. Owen bado akiwa uchi alikuwa amepiga magoti akishikilia kichwa chake kilichokuwa kimetapakaa damu. Landlof alipowasha taa akaona damu zaidi ukutani na bafuni. Mhudumu huyu akiwa amejawa na hofu mno akatoka nje ya chumba haraka na kwenda kutoa taarifa. Owen alifanya nini? Maafisa wa polisi walikuja kugundua kwamba masaa 6 ama 7 nyuma kuna mtu alimfanya kitu kibaya sana mno Roland Owen. Alikuwa amefungwa na kuchomwa visu mara kadhaa. Fuvu lake lilikuwa na ufa kwa kupigwa mno. Shingo yake ilikuwa na mikwaruzo iliyothibitisha kunyongwa. Damu ilikuwa imetapakaa. Hiki chumba kiligeuzwa chumba cha mateso. Owen alipoulizwa nini kimetokea, akiwa mdhaifu wa fahamu akajibu, "Nilidondokea kwenye sinki la kuogea." Ulipofanyika msako ndani ya chumba, ikagundulika hakukuwa na nguo yoyote ile ndani ya chumba namba 1046. Pia sabuni, shampoo na mataulo hayakuwapo. Kilichopatikana ilikuwa ni tai, sigara ambayo haikuwa imevutwa. Vile vile kwenye chumba hicho kulionekana damu za vidole kwenye taa na kibanio cha kike cha nywele. Mfanyakazi mmoja wa hoteli alisema masaa kadhaa nyuma kabla ya kuhangaika na Owen alimuona mwanamke na mwanaume fulani wakiwa wanatoka hotelini haraka. Sasa hakukuwa na shaka kwa wapelelezi kwamba kulikuwa kuna watu wengine waliojichanganya na hili. Wakati Owen anakimbizwa hospitalini akapoteza fahamu kabisa, alikufa baadaye. Shida inakuja sasa. Wapelelezi walikuja kugundua kwamba haya mauaji ya Owen hayakuwa ya kawaida. Polisi wa Los Angeles hawakupata rekodi yoyote ya mtu anayeitwa Roland T. Owen, jambo ambalo lilipelekea wakaamini mtu huyu aligushi jina. Mwili wa Owen ulichukuliwa kutangazwa kwa matumaini kwamba kuna mtu anayeweza kuutambua. Miongoni mwa watu waliotembelea na kutoa taarifa akawa ni Bwana Robert Lane ambaye alimfananisha kabisa Owen na mtu alionana naye usiku wa mwezi wa kwanza wa tarehe 3. Wahudumu kadhaa wa baa nao pia wakakiri kumwona mwanaume huyo aliyefanana na Owen akiwa ameongozana na wanawake wawili. Polisi pia waligundua kwamba usiku kabla ya Owen kwenda President Hoteli, mwanaume anayefanana naye alikaa katika hoteli ya Muchibachi akijiandikisha kwa jina lingine Eugene K. Scott wa Los Angeles. Walitafuta pia taarifa kumhusu huyo mtu Eugene K. Scott, hawakupata kitu. Pia hawakupata bahati yoyote ya kumpata Don anayetuhumiwa kuwasiliana na Owen kipindi yupo ndani ya hoteli ya President. Je, alikuwa ndiyo yule mwanaume aliyekaa na yule mwanamke malaya? Je, alikuwa ndiyo yule sauti ya kigeni iliyomkataza mhudumu asingize mataulo? Je, alikuwa ndiyo yule mwanaume ambaye Owen alimwambia Robert Lane kwamba anataka kumuua? Maswali yote haya hayakuwahi kujibiwa kamwe. Siku 9 baadaye. Siku 9 baada ya Owen kufariki, promota wa michezo ya mieleka aitwaye Tony Bernard alimtambua Owen kama mtu aliyemtembelea wiki kadhaa nyuma kujiandikisha kwa ajili ya michezo ya mieleka. Bernard alisema mwanaume huyo alitambulishwa kwa jina la Cecil Wana. Wakati yote haya kumhusu Roland Owen yakiwa bado hayasaidi kujua haswa uhalisia wake, achilia mbali muuaji, kile kibanio cha kike cha kubania nywele kinamaanisha hoja. Je, mauaji haya yalikuwa ni mchezo wa mapenzi? Unatambua yale maneno ya mwanamke Jean Owen wa chumba namba 1048 kuhusu kusikia sauti ya mwanaume na mwanamke wakizozana na kufokeana? Mwanamke huyo alikuwa ni nani? Na je, alikuwa anazozana na nani? Ama na Owen? Nadharia hiyo bado imebaki hewani pasipo majibu ya uhakika.
Mazishi ya Roland T. Owen na kivuli cha muuaji. Siku zikiwa zimeenda na sasa mwezi wa tatu ukiwa mwanzoni, polisi wakaiona hii kesi imeshindikana kuing'amua, hivyo maandalizi ya kumzika Owen yakaanza kufanyika. Lakini kabla Owen hajapelekwa kwenye makaburi ya jiji, kiongozi wa mazishi akapokea simu kutoka kwa mtu asiyemtambua ambaye hakujitambulisha. Mwanaume huyo akaomba mazishi akawie kidogo mpaka tume pesa kuendesha shughuli hiyo. Mpiga simu hiyo akasema jina lake ni Roland T. Owen, ndilo jina halisi la mtu huyo, na kwamba alikuwa na mahusiano na dada yake. Zaidi akasema polisi wamepotezwa maboya. Na kweli muda mfupi pesa ikatumwa kupitia barua pepe maalum ya usafirishaji, Special Delivery Mail, pasipo kujulikana aliyeituma, na Owen akazikwa kwenye makaburi ya Memorial Park. Hakuna yeyote aliyehudhuria isipokuwa pelelezi. Pesa zaidi ikatumwa kwa muuza maua kwa ajili ya maua mengi ya kuweka juu ya kaburi la Owen. Maua hayo yalikuwa na kadi iliyosomeka hivi: Love Forever, Louis. Roland T. Owen anafahamika. Kesi ya Owen ilitupiliwa mbali mnamo mwaka wa 1936 ambapo mwanamke mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Enola Ogletree alipoona taarifa za mauaji ya watu kwenye gazeti la American Weekly. Enola aligundua taarifa za Owen zinarandana kabisa na za kaka yake aliyepotea aliitwa Artemus. Familia yao haijapata kumwona tangu mwezi wa 4 mwaka wa 1934 alipoondoka nyumbani Birmingham, Alabama kwenda matembezi. Mara ya mwisho mama yake Ruby alipata kusikia jambo kutoka kwake kupitia barua tatu fupi ambazo kwa mujibu wa tarehe ya barua kwanza alipokea mwaka wa 1935 wakati Owen akiwa tayari ameshakufa. Mama alisema alishangazwa sana na hizo barua kwani alikuwa anafahamu fika kuwa mwanaye hawezi kutaipu. Miezi kadhaa mbele akapokea simu toka kwa mwanaume aliyejitambulisha kwa jina la Jordani. Alimwambia mama kwamba mwanaye amemuokoa maisha yake huko Misri na kwamba mwanaye ameoana na mwanamke tajiri sana huko Cairo, Misri. Je, huyu Jordani ndiyo yule aliyetuma yale maua na pesa za mazishi akidai Owen alikuwa na mahusiano na dada yake? Hiyo ni sawa. Kuhusu kuchelewa kwa barua twaweza sema ni sababu za kimawasiliano na teknolojia, lakini alikuwa anaziandika nani ili hali Owen alikuwa hajui kuandika? Owen amejulikana na haya je? Kwa sasa tumeshamjua Owen, kumbe anaitwa Artemus Ogletree. Mama yake anathibitisha hilo kwa kuitambua picha marehemu, lakini haki kwa kifo chake cha kinyama imeyeyuka. Mpaka sasa kesi hii inaeleaelea na imekosa nyama. Kwa nini Artemus Ogletree alikuwa anatumia majina mbalimbali ya kughushi? Nini alikuwa na ficha na kukimbia? Nani amemuua na kwa nini? Nani huyu anaitwa Louis ambaye jina lake lipo kwenye kadi ya maua? Jordani ni nani? Nani alituma pesa kwa ajili ya mazishi ya Artemus? Nani aliandika barua kwenda kwa Ruby Ogletree mama yake Artemus? Nini kilitokea ndani ya chumba namba 1046? Wataalamu na wapelelezi wamenua hapa, vichwa vinawauma kila wanapofungua faili la kesi hii. Muuaji ni Doni. Hapa wote wanaonekana kukabiliana, ila Doni huyu hafahamiki mpaka leo hii ninavyoongea. Amekuwa ni kivuli kinachoonekana uwepo wake, ila hakamatiki. Nyayo alizoziacha kwenye mawasiliano yake ya kimiujiza zimeshindwa kufuatiliwa na kumgundua. Huu ni mkasa makiza cha mkanda wa mauaji wa chumba namba 1046, kivuli cha Don na jasho la wapelelezi.